Hatua inayofuata. Baada ya kusema haya, nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale, halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa ni wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzia, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote. Stori ya mwisho, bonus. Nimesema huwa sipendi kuzungumza watu ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini leo nataka nitoe pole kwa Mama Ndugai. Mama Ndugai tunafahamiana. Mama, pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana. Pole pole sana, pole mama, pole mno. Siku ile ndugu Ndugai ametoka kwenye kamati kuu, hajabadilisha hata shati la kijani, kaniita nyumbani kwenu pale Kisasa, nikaja, nilikuwepo mimi, wewe mama na ndugu Ndugai. Umenikaribisha tukala pale, tulizungumza kutoka saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, mambo mengi. Asante kwa kunikirimu nyumbani kwenu, kwa kusema na mimi kama mdogo wenu. Kwa Ndugai alisema niongee na wewe, wewe kama mdogo wangu. Sasa kama Ndugai alikuwa ni kaka yangu, wewe ni shemeji yangu. Kwa pamoja tukazungumza kwa urefu sana, na nikamwomba siku 5 nikatafakari. Ilikuwa mambo ya shule ya uongozi. Pale pale nikasema mimi sioni shida, na nyinyi mama, unakumbuka msimamo wenu kuhusu shule ya uongozi, nashukuru. Ehe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni lazima niache shule ya uongozi, nikamwambia naomba siku 5 Akaniambia hapana, kesho tukimaliza bunge uniambie. Mimi nikaenda kwa Mheshimiwa Spika nikamwambia nimeamua nitaendelea na shule ya uongozi, sitaacha kwa sababu nilivyofundishwa kwenye CCM siwezi mimi kuambiwa kufanya uamuzi kibubusa. Mimi siongozi kibubusa. Anayeniambia niache kitu anapaswa kunipa sababu za msingi na zenye mashiko. Ukiniambia niache kitu hujanipa sababu, sitaacha. Na nikiacha nitakufa, kwa sababu nitakufa na kihoro. Mwili wangu utahisi unajikana. Akasema haya bwana, atakutoa hapa. Haya, nikaondoka zangu. Sasa nisiendelee kwa sababu mhusika hayupo. Lakini nachotaka kusema leo mama ni hivi, ilipoanza habari ile amezungumza kuhusu mambo ya deni la taifa na mikopo na kila kitu, hakuongea kitu kibaya. Hakuongea kitu kibaya. Na saa hizi wataongea watu wengi sana maneno kuonyesha walimjua sana Ndugai, wengine watasema watamtia maneno, wengine watamtia maneno kutokana na uongozi wa awamu ya tano ambao wewe ndio ulikuwa msaidizi mkuu wa rais. Ndio nilikwambia pale, sijui kwa nini hawakuoni wewe, lakini wanamuona Magufuli ndio alikuwa mbaya, wakati wewe ndio ulikuwa msaidizi wa rais. Au ni wanafiki? Huyo Majaliwa si alikuwepo kule kule? Sasa mbona yeye hawamuoni? Wanaona mtu mmoja tu Magufuli, kana kwamba aliendesha nchi hii single handedly. Si kweli, ni wanafiki. Kuwa makini, muhuni ni muhuni tu, muhuni habadiliki, alikuwa jana, leo na hata kesho.